Asalamu alaikum. Habari ya kazi. Sisi kazi yetu ni kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari, kwa sababu hata kama tungekuwa na filosofa nzuri kabisa, bila nyinyi kupeleka kwa wananchi ingekuwa kazi ngumu kabisa. Ushiriki wenu mpaka hapa kwa kweli sisi tunaupa heshima kubwa sana. Tulipata marahisi wa kuwasiliana na wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo sisi tunaomba tena huu uzalendo mlioufanya uendelee katika maeneo mengine yote, kwa sababu hii Tanzania inajengwa na sisi wenyewe, na kila kikundi kina wajibu wa kujenga. Ni kama unabeba tofali, mwingine anabeba zege, mwingine anabeba nini, mwisho wake inapatikana nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Alichokisema Mheshimiwa Rais hapa, kuna wakati fulani unaulizwa vyeti vya NIDA, driving license, labda document kama hizi. Kwa kweli ukiwa nazo sasa hivi zikakaa hapo karibu, wakikuita basi unazichukua tu. Si unajua tena nyumba zetu zilivyojaa. Ukiitwa pale uanze kutafuta, unaenda kuchakua kule ndani mpaka haionekani, unarudi jasho linakutoka na muda wa karani umeisha. Tunaomba tu hilo, waweke vitu vyao karibu sasa hivi. Na zoezi hili tumeanza leo, litaendelea mpaka siku 7. Kwa sababu hawa makarani leo hii wakifanikiwa watafanya 15% tu. Wakifanikiwa itakuwa 15% tu. Sasa tunaomba wananchi wasituchoshe na sisi wenzao, leo karani hakuja, leo hakuja karani. Kwa hiyo leo na tena kwenye mitandao, jamani, huwezi, sio lazima ufikiwe leo. Kwa hiyo ni siku 7, tunaomba utulivu na uvumilivu uwepo. Tungekuwa nchi zilizoendelea kila mtu angejisensa mwenyewe.